Leo nimewaletea kitu kipya kabisa ambacho hiki kitu nahisi mtakifurahia. Hii ni simulizi ambayo yenye kufundisha kabisa, lakini pia kabla sijaanza ni wataarifu tu, YouTube na kutuma video na kutafsiri, basi wanaweza kukuambia copyright, na mara nyingi huwa watu wanatafsiri kama wewe. Hivyo basi mimi niwasimulia muhtasari, then nyie mtaenda kuitafuta hii movie na nitawapatia kabisa na jina. Simulizi ya movie inaitwa Chopping Revenge of the Artist. Hii imetoka 2022. Hii ni hadithi ya kusisimua ya mauaji ya siri yanayohusishwa na dunia ya sinema huko nchini Indian, Mumbai. Kuna msanii mmoja ambaye ni mwongozaji wa filamu na mpenzi mkubwa wa sanaa ya sinema. Anapenda sana filamu bora, zile zenye ubora wa hali ya juu, zile zenye ujumbe mzito na zenye kuheshimu hisia za watazamaji. Lakini kuna kitu kinamsumbua miaka kibao kabisa katika tasnia hiyo: watu wanaojiita wakosoaji wa filamu au film critics. Hawa wakosoaji kila siku wanatoa maoni mabaya, wanaponda filamu hata bila kuielewa. Wanaandika review chafu, wanaharibu juhudi za wasanii na kuumiza watu waliotoa jasho lao kutengeneza kazi nzuri. Kwa muda mrefu msanii huyu alikuwa kimya, lakini kwa sasa amechoka, amekuwa na hasira ya ndani inayomtafuna taratibu. Ghafla bwana, watu wanaanza kuuawa, lakini si watu wa kawaida, ni wakosoaji wa filamu almaarufu huko nchini India, mji Mumbai. Na kila mmoja anayeuawa anakutwa na ujumbe unaohusiana na review yake mbaya aliyowahi kuiandika. Mauaji ya kwanza yanawashangaza watu, ya pili inakuwa habari kubwa, ya tatu watu wanaanza kuogopa. Polisi wanashtuka na kuamua kumwita inspekta mmoja makini sana anayeitwa Inspekta Shekhawat. Shekhawat anaanza uchunguzi wake taratibu, anakagua kila kona, anazungumza na watu wa sinema, anajaribu kuunganisha doti. Anaanza kuona kwamba muuaji ama mauaji haya hayafanywi na jambazi wa kawaida. Huyu ni mtu mwenye akili zake timamu, ana mpango mzuri na anaonekana kuwa na ujumbe mzuri sana. Huyu sio mtu